Tubariki Mungu katika mkutano wetu. Kwa hivi ubariki wote ambao wanakuwa katika dari hili, ubariki wote ambao wanatusikiliza kwa nje, ubariki wote watakaotusikiliza nyuma kwenye rekodi mbalimbali. Bwana utukuzwe. Wote watakaotufuata kwenye mitandao, usikose kuwabariki na kuwaingiza katika upako ambao tuliweza kuwa ndani yake katika ibada hii. Utukuzwe Bwana, fungue, uokoe, sababu ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu. Na watakatifu nyie bote benye mulisapoti hii mkutano, tulifanya mzuri. Amen.
Amen.
Pia tunabariki hao watu 1980 na aba ba garso tuwapigie makofi.
Amina, amina, amina.
Ya 24 na mstari wa 47.
Luka 24
24 47. Luc chapitre 24 verset 47.
verset 47. Tunasoma katika Injili ya Luka
Luka
kwa mlango wake wa 24 na andiko la 47.
anja mara moya kwa juu kwa sababu
Ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu, na maneno ya toba
Anapofufuka, maneno ya kwanza ya toba,
na kusamehe dhambi
jambo la pili na kusamehewa. Kwa nini?
kwa dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote,
Kwa dhambi. Yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote.
kuanza kutoka Yerusalemu. Petro ya pili
Petro ya pili sura 3 andiko lake ni la 8. Mpaka ilikawa na hesabu, mpaka tunaposoma na kalendari ujue kwamba kale kalendari kana kutangazia kwamba siku moja historia ilifanya nini?
ili ndiyo
Ilibadilika. Kwa hivi zamani yako isifanane sasa yako, leo yako isifanane jana yako.
ndiyo
Amen.
Amen.
Sasa asubuhi ya leo tunataka kuambia kwamba hakuna historia kubadilika kama hakuna toba.
Ndiyo,
Pasipo toba hakuna mabadiliko.
ndiyo,
Ile inayoanza historia mpya na mtu ni toba. Sote tuseme toba, tena tuseme kutubu.
toba, kutubu, kutubu.
Kutubu. Ile inayoanzisha historia mpya ni ile ambayo tunaita kutubu, na ile ambayo Yesu alitupatia ambayo inapaswa kuhubiriwa katika dunia mzima.
Ah.
Alisema kama ilivyoandikwa ya kwamba Yesu Kristo ataweza kuteswa, ya kwamba wakati atakapokufa atazikwa na atafufuka siku ya tatu. Kwa hivi wakati anapofufuka, maneno ya toba.
Ndiyo, ndiyo zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya toba yenyewe inaambatanisha mara moja toba, wanasema na msamaha wa dhambi.
Amina.
Ninashukuru Mungu kwa sababu neno toba linaanza katika Agano la Kale, linavukia na katika Agano Jipya.
Aha. Ndiyo.
Manabii walihubiri toba. Manabii walikuwa wakihubiri toba kwa njia zingine, walikuwa nasema wanapohubiri toba wanasema tengenezeni njia zenu.
Zenu.
Ile ni lugha ya toba ya Agano la Kale, kusema mtengeneze njia zenu.
Amina. Hey.
Yengine lugha ya Agano la Kale kuhusu toba ilikuwa nasema murudi kwa Bwana, murudi kwa Bwana, mugeuke kwa Bwana Mungu wenu.
Ndiyo.
Ile iko maneno ya kutangaza toba, inaanza kule mwagano la kale, inavukia na mwagano jipya.
Ndiyo.
Yesu anaambia wanafunzi wake na kusema maneno ya toba Na msamaha wa dhambi ihubiriwe kwa mataifa yote.
Yote.
Kwa Wakongomani maneno ya toba na msamaha wa dhambi inawafaa.
Amina.
Kwa Wambuti na Wanande na Wabila na Wagegere na Wahema na Wanyarwanda na Waganda, msamaha wa dhambi na maneno ya toba inaitwa kuhubiriwa kwao. Haleluya!
Amina. Amen.
Ile ndio maneno ya msingi ambayo tunakuja kutangazia asubuhi ya leo, ya kwamba hakuna mabadiliko kama hakukufanyika toba.
Asante.
Amen.
Amen.
Historia yako na maisha yako haitabadilikaka kama haukufanya toba.
Ndiyo.
Sasa Petro anatuambia hivi, aseme tungelifanya angalisho, kwa sababu Mungu hajakawia kutimia za ahadi zake.
Ndiyo.
Wakati Yesu alipokuwa hapa alisema ninaenda ninarudia upesi.
Praise.
Kwa maneno ya mwisho mwisho ya Yesu aliahidi kwamba ataweza kurudia.
Aha. Ndiyo.
Sasa wakati masiku zilipopita, watu wanasema kwamba Yesu alishaka kawia, alisemaka anarudia, lakini hayarudiaka.
Ndiyo.
Mungu anahesabu tofauti na sisi. Akasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka elfu.
Elfu
A jour inakuwa sawa mila kwa Mungu, na mila kama siku moja.
mia. Ndiyo. Aha. Moja. Aha.
Tunaweza sema baada ya kifo ya Yesu, baada ya Yesu kuonekana katika dunia, kuhesabu ya Mungu tuko ku 2024. Maana yake tumemaliza siku ngapi mdunia? Deux jours na quelques
Gonde. Semene, oui.
secondes.
Seconde.
2024, maana yake tumemaliza deux jours na quelques secondes.
Aha. Gonde.
Tena usibakie katika ujinga na kusema ha Mungu yeye siku moja ni mila. Tena nasema multiplier 365 mila par 50 et par le nombre de jours de tes années.
Aha.
Maana yake umemaliza miaka ngapi? Ulishaka kuwa mosha kulu bondu bondu, ulishakazeeka. Kwa hivyo usiseme mie siafika miaka ya kutubu.
Aha.
Amen.
Amen.
Kwa hivi kwa kila mtu sasa bakasema Mungu hakawie kutimiza ahadi yake, lakini anatumia uvumilivu.
Ni ndiyo.
Kama Yesu hakukuja jana, kama hakukuja leo, ni kwa sababu ya uvumilivu kuweye.
Ah.
Hataki mtu mmoja apoteye, hataki arudi na kukute katika malofu, hataki arudi na kukute.
Amina.
Kenye inaacha Yesu anachelewa, iko na ngoya batu.
Aha.
Anasema nikikuya haraka aba batu na bangali najitoa kumakosa, batu mingi na bataenda momoto.
Eh. Ndiyo.
Acha nirudishe kurudi kwangu nyuma mpaka siku mkutano itakuwa katika mgini yetu.
Asituwe zaidi.
Hakuna mtu mwenye atasemaka alifanya toba pasipo kusamehewa dhambi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wote waliotubu ni watu ambao walisamehewa dhambi zao.
Ndiyo.
Sasa kusema toba ni kusema nini?
Aha.
Kusema toba katika lugha ya Biblia maana yake, tujifunze ile lugha, tuseme metanoia.
Metanoia.
Tujifunze kwa ile Kigreki, tuseme metanoia.
Metanoia.
Wamama mupaze sauti mseme metanoia. Tena tuseme metanoia. Ninapenda nisikie sauti za wababa, metanoia. Okay, wababa tena metanoia.
Metanoia.
Tena tuseme mabadiliko.
Mabadiliko.
Maana yake ni mabadiliko ya mawazo, mabadiliko ya mwenendo, mabadiliko ya matendo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu yeyote anabadilika. Wakati unapobadilika katika mtu wako wa ndani, wanasema yule mtu ametubu.
Ndiyo.
Haleluya!
Asante. Amen.
Ile ndiyo lugha ya tafsiri ya Biblia. Jambo la pili, kusema metanoia, Wangapi waliendaka ku première année primaire? Kushule la kwanza la msingi. Mwenyewe anasema niliendaka mu première gauche, gauche, gauche.
Aha. Aha. Eh.
Okay, siku ya pili inakuwa droite, droite.
Aha.
Ukishajua droite wanasema okay, marche sur place. Hamjui vitu. Kusema metanoia ni kusema unageuka uko hivi gauche, gauche. Walikuwa wanasema mdemi turu wa gauche mnafanya hivi.
Ah.
Amen.
Voilà.
Amen.
Ndio.
Ulikuwa naenda kwenye shetani, kule kwenye makosa, lakini kufanya metanoia wanakuambia Yesu njoo ule, unafata geuka.
Aha. Aha. Aha.
Haleluya.
Ndio. Amen.
Lakini watu wengine wanaposema wanatubu, hawatubi yake, wanazungurukaka.
Ah. Ah.
Hawatubu, wanazunguruka sawa. Mnajua renga.
Tunaliua.
Ai ma watoto wakunywa maziwa bakuchezaka kumanga.
Eh.
Ni mbegu inakuwaka kumehogo, kisha na tunakia kama kafagio, nakapiga tu ya kanazunguruka tu pa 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 pa.
Eh.
Cha. Sasa kuko na watu kuliko watubu wanazunguruka sawa. Malofu njoo hii, kisha anasema juu leo nilikuwa kwa somo ilikuwa ya fedha. Mwaka mpya na maneno mapya.
Eh.
Mwaka mpya na maneno mapya. Mwaka mpya na maneno mapya. Sasa ya bwana ya anoe. Wow. Tena narudia pale.
Eh.
Ule mtu hakutubu. Haleluya.
Ndio. Amen.
Kutubu ni kugeuka.
Aha.
Unasema ninabadilika, nilikuwa naendea huku, nilikuwa naenda Mkope, walikuwa nataka nipeleka motela, basema unasema nimetubu, aero ninarudia kupale.
Eh. Wow. Aha.
Pale ndio kutubu. Haleluya.
Amen.
Kutubu iko tofauti na kuungama.
Ndio.
Watu wengine wamefanya kutubu ama kuungama.
Ehe. Hello. Hello.
Ndiyo, kuungama ni sehemu ya mtoba yenye unapojitambua.
Ehe.
Ile ni sehemu ya kwanza, unajitambua na kusema ni mimi ndiye ninaelekea kwenye shetani, dhambi ni zangu. Unaposikia kusema mie ndio mwizi, ile hawanidanganyii. Mie ndio mtukanaji, mie ndio mwenyewe nikiona mtu alishavala kanguo yake na ile ni dhambi ya mama.
Mhm. Mm. Eh.
Anafaa sema dimanche selikuwa mlungi tena na leo nako vamatwasho.
Eh. Eh.
Ile roho inahitaji toba.
Ndio. Amen.
Wamama mukanisa tukiake angalia mu makichwa za watu, tunakiaka tazama mu Yesu.
Eh. Amina.
Hapana kuangalia mamodele zenyewe wengine walitia kusudi na wewe kesho uende tia ya yuluko yake.
Aha.
Unajua kwamba ulikuwa celibatere, bali kuleta kombuzi, unafataka ama kwenu mpaka na wengine wanabakazaka kwenda ona wakwabo.
Mhm.
Jua na jua nilishaka hama ndakufiaka kule kubwa na ama ulizunguruka.
Naam. Aha.
Toba haiko tu watu wanalia, hiyo Mungu, hiyo Mungu utusamehe kwa sababu ya makosa yetu, tufanye nini? Kila mtu ashirie, kila mtu ashirie. Kisha watu wanalia hiyo hiyo, kisha baada ya kilio tena hawageuki
Unaona sasa.
pale tu mulilia.
Eh.
Amen.
Amen.
Ile ndio toba ya Petro wakati jogoo ilipowika, Yesu alipomwangalia naye akafanya nini?
Akalia.
Mimi ndio nisemanga na kukataa nimefikiria.
Eh.
Amen.
Amen.
Kwani makosa inaumiza, na wakati wanaposema unasikia kwamba lakini ninahitajika nifanye toba.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa mfano huko dada unasema unatubu, ulikata mimba kisha wanapata kule kale kafetisi, kisha wanasema tuko na kontrole kwenye huko. Nasema Mungu ukiniponesha hapa mebani vile kana kukonde makuta za kakao. Jambo kaka. Unasahau wa mara moja ile checking yenyewe ilifanyikaka, tena unaanguka pale uliliaka, lakini haukutubu.
Ndio.
Amen.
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 Sasa sijui uliliaka au uligeuka au ulikuungama. Ndio ni mtu haezi tubu kama hakiri makosa yake.
Ndio.
Mtu haezi tubu kama haone regret kwa makosa yake.
Yake.
Lakini Usiachie mkuregrete.
Ndiyo.
Amen. Kwa mfano, kumenye walikuwa walevi, wanafanyaka toba ya bongo, ulilala njale na lamukia, unakunywa mboga, tunasema ai, hii pombe, ai, hii pombe wapi?
Eh.
Manake basi tu hata tunajitoaka kwao bure.
Eh.
Alo, unalia na kusema makuta, unasema amu sasa leta za petroli haikuwake tena, leta za mapile ya motorshi. Ndio kwa kunoba kwanza maremao kakao. Sasa zikishaisha unasema unaenda zikamata. Na ile siku unaweza shinda tena na kunyumba na hautaenda. Unashinda mara hiyo unaikala na huko unasaidia na mama kumenya chehembe. Unamenya ile siku kuchehembe, wanaona kama baba alishabadilika, unafanya na mazoezi, unamfuata na mshamba.
Mtaratibu. Eh.
Basi wa ubono sibuana. Ningesema mkiaje mzuri. Basi mama ai, oh neno. Baba sasa examen ya watoto ndio ile imefika. Hatuyalipa. Mara hiyo tutakuwa naenda pamoja kwa shamba. Na mama anasema ile siku anasonga na bukali sema anaenda kununua vile sobamo. Na iko na mlipya ile yenyewe ilibakia kuchela ya mama. Senya atakuwa kama nasawa kisha msherejere kwenda kubebea makuni mpori kinga mara hiyo mtu suple au kesha tobushija. Nilikuwa na waza alisha kuwa mtu akumbe alifanya nini?
Asambla.
Alifaa sambla.
Eh.
Kuko na watu wenyewe wanafaka toba ya vile maanake ya kujifanyiza haya badilika tu angali na regrete.
Ndiyo.
Anaweza maliza na siku mbili yenga hata na mwaka na miaka 3 alishaka jilonde. Kwa mfano aligonga mtumishi hiyo. Gasenya anatoka kule kama alikuwa mwenye dhambi anakia hata na shukrani hata mkanisa. Ninashukuru Mungu anasikia kama maombi, alishaka tuponyesha tu inaomba tunajitoa. Afya inaanza kuya. Mafuta inaanza bana. Mtu mnamokosa pia anaenda anasema mwenyewe alitoaka shukurani, asema nilikuwa kanaoga ya kukufa lakini nilishapona.
Anaenda. Iko wapi? Ah. Unaona sasa.
Amen.
Amen.
Au sawa gisi majambazi wenyewe wanatuingiliaka bakisha fika kila mtu ajiombee kwa Mungu akipiga sisi mtu sana ndaka mwavyo. Huku mwavyo kuko hoga. Ya voyage ya mwavyo. Jo unafataka imagine useme mutapita kuima wingu kule yulu akili yako na wana mimi lokezeto na huko. Alors unaonaka watu kabisa kule mwanga ya mwavyo senye mnapanda kabisa watu unaona watu wanakuja na hima makichwa kama wanaombaka. Bana imagine huko yulu de Beni ya Kisangani huko de go machine 6 heures de vol. Basi Mungu. Okay. Senya tena mnataka aterire amkuaterire changa na poromoka. Kama mnakuta mvula isa nyesha sawa hiki sasa bimawingu cha vyeti tinapimaka tingisikana tu. Twa unaona watu yama chabya betieno. Sasa kuna kwa watu wanafaka hetoba ya vile ya fende ya usamu hatari unasema kila mtu aombe kumu ngwake kisha kale basi Mungu pokea roho, Mungu pokea roho, basi Mungu pokea roho, Mungu tusaidie. Akisha toka tu avyo sasa namaliza, oh leta chupa, leta. Njoo wenyewe alikuwa naombea kule yulu, lakini kisha shuka wamesahau. Kuna kuwa na wengine wanafanya toba za uongo za kujinyenyekeza, jua bangali wa masikini.
Mm. Voilà. Aha.
Bangali wa wakimuonesha hayo hivi.
Eh.
Anazigeuka hapo na kusema pana nilikuwa kana badanganya. Pastor, unajua tu kuna mtu anakuwa niko na chenyiko amo. Mimi nilikuwa kana danganya. Sema ile matoba ya jua kuna kuwa wengine kwa sababu maisha imekuwa amepata chakula na cha kuvaa, kwa hivyo anakuwa kama ni mtu akikikosa ananja sema tabu tabu. Unasema huyu maneno ya bulozi ilitokeaka wapi? Kumbe alisha kosewa. Messenger ulikuwa analokwa anakuwa kama ni mtu kabisa, kisha kwa sema haleluya. Kweli ni haleluya. Piaka ikaingia. Anaanza sema kinawezaka mwenye alifanya nini? Mwenye kula.
Eh. Eh.
Ile ni matoba ya bongo bongo. Haleluya.
Amen.
Toba ya kweli tunageukaka mu Mazingira yote ya maisha, kwenye kuko na ulishageuka, kwenye hakuna na ulishageuka, na bangali na kupatana bagarso watakatalaka kukuona.
Ndiyo. Na kukuya. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Yesu hatuokoaki kisha mara moja anasema okay, ninafuata babeba. Si wewe umepata bahati hautaokoka sawa mwizi wa kumsalaba mwenyewe yeye baliambiaka unaokoka leo na kufuata ingia wapi? We. Amen.
Hey.
Wewe uko na bahati utaokoka, unapata na muda ya kutumikia Mungu na muda ya majaribu.
Ndiyo. Ehe.
Amen.
Amen.
Sasa waliogeuka, waliotubu, waligeukia Mungu kwa kweli.
28.
Andiko la 13.
Yeye anayefunika makosa yake hata sitawi,
Yeye anayefunika makosa yake hataendelea.
lakini yeye ambaye anayakiri na kuyaacha atapata rehema.
Yeye anayeyakiri na kufanya nini?
Na kuyaacha ndiyo rehema.
Na kuyaacha atapata nini? Shika vema.
Ndiyo,
Hakuna kuokoka kama ujitike dhambi zako.
ndiyo,
Inaomba kujitika dhambi zako, unasema niko mwenye dhambi.
ndiyo.
Bwana we nanyi.
Awe pia nawe.
Anasema yeye anayefunika makosa yake.
Ndiyo.
Sasa watu wengine wanaifunika kwa masadaka.
Aha.
Wakati yeye anataka fanya makosa, anasema kusudi wa pastor waendelee kukuwa na wiko na nishukuru na kunikumbuka haraka haraka, pastor pata vest.
Hai. Aha.
Na pastor anasema mtumishi wa Mungu alisafiri, sasa amerudi na salama, tutaenda kumwombea maombi ya baraka. Kumbe ni veste funika.
Aha.
Wengine wanatupatia machai funika, kisha unafunika wewe, unajua roho yako kama ni baba mwenyewe alienda akatoroka, bibi yake alishakaenda, anakuya mara moja na kikwembe, mama wa bwana unaona mahika wezi wala kufrape,
Eh. Aha. Anatoka quelque part.
anatoka quelque part alishakukosea, ile siku anakurembera useme kia nawa wezi niko na kufrape Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kunywa makomprime, wadada wanazitosha, wanakunywa kama dawa, unakoseka.
Amen.
Kwa hivi Biblia inasema mwenye anafunika kweli, unaweza funika watu hawatajuaka, lakini Mungu wa mbinguni anajua.
Ndiyo.
Amen.
Mm. Mm.
Unatumikia mtu, unamuiba, unafunika hata juaka, kama unafunika makosa yako. Wengine wanazania kwamba wakibatiziwa mara hiyo tulibanalibanaye munalibania libania, lakini Mungu habamulibanalibania. Na amepona kuhukumu yenye itakuja.
Yake. Ndiyo, ndiyo.
Yohana akamwambia, nani aliwaambia mtu anaweza kukimbia hukumu itakayokuja kwa kubatizwa? Muende kwanza muzae matendo ya nini?
Ya toba, toba.
Ya toba. Toba inaonela wakitubu na watageukaka.
Ndiyo.
Sasa Biblia mwenyewe anafunika makosa yake. Ukifunika mu maombi unakuya kabisa. Mwingine aliniambia akasema, anajua mtu mmoja katika dini fulani alifanyaka kosa, wakati yeye anafanya makosa kabisa, sasa analamukaka asubuhi maombi maombi, nasema sasa nasema huyu mwenyewe amevaa uzinifu, lakini anaenda tuliza akili yake mu maombi maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako ni mkubwa kuliko kama bahari, neema yako ni kubwa sana kuliko dhambi zetu. Neema ya anatoka pale na amefunika funika munini mu maombi.
Mumalombi. Eh.
Haleluya.
Amen.
Kuko mama bajinga, niwapatie hii mfano, mtanihurumia. Shamba unatia mchanga. Sasa kama hukuitosha, mtu anataka pita pale mkiato mtaa tena na pale mbele mtaa.
Eh.
Sema hai iko tofauti na morale, tunakuwa na yule mwenye tunageukia.
Ndiyo.
Haleluya.
Ndiyo.
Ukiacha pasipo kugeukia Mungu haiko toba.
Sura 1 andiko la 9
Andiko la 9. Anza kuandika tala 8.
8 inasoma hivi: sababu sauti ya neno La Bwana ilitoka kwenu, si katika Makedonia na Akaya tu, lakini katika kila pahali imani yenu kwa Mungu imetangazwa.
Wale ni
Hata hatuhitaji kusema tangaza habari zetu namna tulivyoingia katikati yenu
namna gani tuliingia katikati yenu nyie watakatifu.
na namna gani tulivyogeuka kwa Mungu toka sanamu,
Soma tena pale, tulivyogeuka
na namna gani mulivyogeuka kwa Mungu toka sanamu.
toka nini?
Sanamu.
Soma katika Kifaransa, ile Kifaransa kinande, anaba kugeukia Mungu, anabandona kwa anabandona les idoles.
Les idoles pour servir le Dieu vivant et vrai.
Haleluya. Tuchapie Yesu makofi na wale watu. Wanasema watu wanajiuliza namna ulitokaka munini? Kugeuka unakuwa na kitu yenye ulitokamo. Mara hiyo nimetoka mchisomo, ni nani? Nilishafanya nini? Nilishatokamo. Leo mara hiyo ile Swahili toka na dhambi ni kutoka kule, kuna baki place yako haikwayo tena. Muligeuka kwa Mungu, toka. Toka sanamu. Mara hiyo hatutaseta tusikate problem. Toka. Toka. Manake unakuwa na kitu yenyewe ulitokaka. Amen. Siba mamilio. Juba lianjaka iba mapwe. Sasa na waprofe wengine mara kwa sasa waprofe ndio wanaenda shangalia mtoto wa watu anajiwezeka. Sasa unaiba mapwe zake hautazitia na msombe tu unazekata na kusema huyu mtoto setafatwa ishwe. Roho mbaya. Mtoto wa watu unamshindwisha tu kusema mie ule haiko kudamu wangu. Haiko kudamu wako. Uko kudamu ya nani? Si Wakristo tuko kudamu ya toka. Halo.
Hello.
Wachoyo, kuko wachoyo wenye hata nani takula na kuchakula yako unajituma kuivicha. No. Mukuku.
Choyo.
Amen.
Amen.
Toka uchoyo.
Timotheo wa kwanza sura 1 andiko la 13 tunasoma: nami ninashukuru Kristo Bwana wetu
Anza kuna 12. Aha. Ninashukuru Kristo Bwana wetu
ambaye alinitia nguvu,
alinitia nguvu,
kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu,
aliniona kuwa mwaminifu,
akaniweka katika utumishi wake,
akaniweka katika utumishi wake.
mimi niliyekuwa mbele mtukanaji.
Mie niliyekuwa siku gani iko na historia yake ya mbele.
Mbele, hapana leo.
Yo Paulo aseme mbele alikuwa nini? Mtu kana hana Mungu.
Mtukanaji.
Unaona baba anasema anakuya mimi ngaluma mtu bibi yake anamsore paka kumaîtriser. Sema huyo baba mwenye mama anaweza kumaîtriser. Bana kumaîtriser hauna mwae. Ile ndio tunataka moyo ya kutokuamini.
Aha.
Balisha kuambia kwa nasema kwa byangana bere betia lakini bwa injije.
Aha.
Amen.
Amen.
Zamani ule ni Paulo mwenyewe waka ku Stefano anasema zamani nilikuwa wapata neema. Haleluya.
Ndio, amina.
Tukizungumzia wenye dhambi katika Biblia wenye tutakutaka mbinguni, Musa mwenyewe aliwaka mtu na akamzika zamani. Sasa Biblia ukisoma kitabu ya Hesabu inasemaka njoo mwenyewe alikuwa mpole mdunia.
Muuaji.
Muuaji mwenye anakuta wiko nagombana na kwamba sema hawezi pika frere ya mwa master aleka na iko na force ka na chakula oh Sandras unasema kama bongo na biko na kuenregistrer oh natatarika ole mama pale hivi na hivi na hivi oho ole mama ya Hapana, viko na registre.
Si. Nyola. Aha.
Utakuwa siku yenyewe anasema hii ni sauti ya nani?
Ah.
Sikiliza. Inafanana sauti yangu ta? Inafanana eh. Sikiliza.
Pale mko naongea na nani?
Ibaba tu hii maneno nisemaka siambi yake mtu. Ukiambia mtu usiambiake mtu. Nani anataka ambia mwingine aseme usiambiake mtu. Nani anataka ambia mwingine aseme usiambie. Kisha wote na kwa sema usi. Bashana na vile choma kwa penu na tongo rekanaka. Unasema kusema mimi nakwambia nitakuoa usiambiake mtu. Na nenda fika unasikia Mungu alishanikumbuka. Alishanikumbuka basi kaka maleo na mkwaya aseme ataniwaka. Ninakwambia usiambiake mtu. Na ule naye iko na mrafiki yake wa karibu naye anasema yo dada Joyce alishabarikiwa, lakini na mimi nakwambia usiambiake mtu. Alafu usiambiake mtu inaenda zunguruka mkaritie usiambiake mtu. Na wewe dhambi yako ishaka zunguruka.
Anajua.
Amen.
Amen.
Ukipenda kuficha bie usiambie ule unaona biaka tu njoo mwenyewe anataka sema usiambiake mtu.
No. Hey.
Mungu alikuwaka.
Hey.
Sasa bahati mbaya na watu walisha
Yua. Unaona sasa.
munganga mwenyewe alikupatia dawa alishakaambia mtu aseme kale kafika alifika kwa farmasi yangu aseme yo nani kokolo nikapatia dawa, lakini usiambiake naye usiambiake wa mama peleka.
Moto.
Mwenye zamani alikuwa kahaba, lakini alipokutana watu ya Mungu mwenye alikuwaka na bara akasema na mimi ndaolewa.
Amina.
Amen.
Ah. Amen.
Tuzungumzie juu ya mwanamke Msamaria mwenye Yesu anakuta iko na wanao ashaka toka manyumba tano na wasita njoo iko naye, lakini wakati anapokutana Yesu anasema vinaishia pale pale, njoo watu wenyewe walitubu.
Ehe. Sita. Pale vinaisha badi. Eh.
Anatoka kumai nalisha kuwa evangelista kusema mukwi ananita bwanake mukwi sikiliza Yesu.
Eh.
Sema tunadia msikiliza, lakini apre mahubiri tutadia mkope ati havitakuwa vile.
Eh. Vile. Amen.
Zamani mie zamani nilikuwa, lakini nilipata neema zamani.
Ndiyo.
Kutubu inabadilisha zamani yetu. Amen.
Amen.
Ulishaka shanje kuvile ulikuwa kana unaibaka wa mama wakosema wakupima mchele. Hii mchele na mimi ndatoka mabure, ndatoka mabure kweli kweli.
Kweli utatoka mobore kabisa.
Kweli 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 utatoka mabure tena nalisha kutilia mochedole.
Kweli. Ehe, chikumo.
Chikomo manake mchele kwa mama kwa anitia na nyingine huku niko nirudisha kule. Nonge.
Eh. Ah. Andiko la 25 linasoma hivi: ninyi ni watoto wa manabii na wa agano aliyofanya Mungu na baba zenu
Ile iko mahubiri ya Pentekoste wanasema ninyi mko watoto manabii.
mbia Abrahamu, katika uzao wako makabila yote ya dunia yatabarikiwa.
Aliambia Abrahamu nini? Katika uzao wako makabila yote yatafanya nini?
Yatabarikiwa.
Makabila yote. Wenyewe wakusema Waisraeli ndio wenyewe wanabarikiwa, lakini Mungu alisema makabila ngapi?
Ndiyo. Yote, yote.
Yote. Hakuna kabila yenye iko kolaana kama katika uzao wa Abrahamu inasemeka. Sasa Mungu alifanya nini kusudi atubariki?
Verse 26 inasema, verse 5, acha nirejee kwa usikivu mwema.
Hawayamaliza verse. Ndio.
Ninyi ni watoto wa manabii na wa agano alilofanya Mungu na baba zenu, akimwambia Abrahamu, katika uzao wako makabila yote ya dunia yatabarikiwa.
Katika uzao wako makabila yote ya dunia yatabarikiwa.
Mungu akikwisha kufunua mwana wake Yesu, alimtuma kwenu kwanza
Voila. Alimtuma kwenu kwanza
ili awabariki ninyi kwa kugeuza
ili awabariki ninyi kwa kugeuza.
kila mmoja wenu toka maovu yake.
Tuchapie Yesu makofi.
Amina.
Ili abariki kila mmoja wenu. Kutubu ni kupata Yesu mwenye anatukonvertire.
Ai, mnajua convertisseur, wangapi wanajua convertisseur? Convertisseur inageuzaka moto ya bateri kukua nini?
Ya kura.
Kukua kura. Sasa na sisi wenyewe tulikuwa wa faible. Wakati yenyewe tuliingia ndani ya Yesu akatukonvertire tunakuwa kura.
Aha.
Akatugeuza toka maovu yetu.
Yetu. Amina.
Kwa hivi baraka ya kwanza yenye mtume anasema kwamba Mungu alituma Yesu kwenu, na baraka yenye anawapatia ni kugeuza kila mmoja wenu toka maovu yake.
Aha.
Wananimarkaka sana. Musika anaweza olewa na alikuwa na hepantalo na hijipo. Sami wakati yenye analongaka na hepanaka na hepatia seri yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yeye anasema hapa kukua naenda kwenye bele mere na hii nguo nifanye nini?
Niache.
Haistahili tena, nina hiacha.
Ndiyo.
Na kuokoka sababu ya kuolewa na Yesu, unasemaka mara hiyo kukuwa nafika hivi mbele ya watu ya Mungu, mbele ya Yesu mwenyewe nikufi. Hii ninafanya nini? Ninaacha.
Minaacha. Amen.
Ninaachia watu wengine.
Ndiyo. Achia wengine.
Achia wengine.
Waachie wengine kutesa mtu.
Visambo yako achia wengine. Vanessa jua gisi na munganga alishakasema ukikuwa naendelea kukunywa malofu utakuwa na pesa, lakini nasema kunywa ndio bana kupeleka tu kukufa. Shetani, Biblia inasema kwamba ni muuaji, ni muharibifu, lakini Mungu yeye anataka kutengeneza.
Ndiyo.
Amen. Sasa andiko letu lisema kama Yesu atakuja ni mvumilivu, na kama vitu yote vitaharibikaka hivi yenyewe tunapenda vitayeyushiwaka. Sasa ingelitupasa kuwa na mwenendo ya namna gani mtakatifu na utawa?
Aha.
Inawezekana kama unaingia ndani ya mule ya Yesu Kristo mwenyewe anatubadilisha.
Amina.
Inawezekana mama ubadilike.
Ndiyo.
Inawezekana ukiamini Yesu unasema na mie leo ninafanya Yesu kuwa wangu. Itawezekana.
Ndiyo.
Sasa tu nendako nabadilisha kwako hetrase ndani.
Hey. Hey.
Unakosa. Lakini tu Mungu akojidanganyaka kusema nitamfanyia msaidizi. Kwa wakati anasema mbona bibi yake ule
Mara shamufanana nana.
alishaka mfa. Amen.
Ehi.
Mimi nakula soreko bono. Anasema donge foyer ya matindi. Alors inakuwa kama donge ni parlement. Donge mafoyer parlement. Wengine député mama anatokeaka kule nje ye, na député baba na anatokea kule nje ye, na député watoto na inakuwa foyer parlement.
Inasomwa hivi. Anayeamini mwana
Anayeamini mwana
ana uzima wa milele.
wanasema atakuwaka
Ana.
hapo hapo. Anayeamini mwana unaitika. Jana nilielezea juu ya imani, unasadiki, unatii, unatumainia yeye. Anayeamini mwana ana uzima. Aha. Aha.
Ana uzima wa milele, na asiyetii mwana
Aha. Na asiyetii mwana,
hataona uzima.
ukikatala Yesu hakuna mwingine mwokozi, hautapata uzima,
Ndiyo. Lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake.
lakini ghadhabu ya Mungu inakaa
Juu yake.
Ukiamini Yesu na kusema kwamba nigeuze na mie kwa upande yangu ninageuka kunjia zangu, utapata uzima.
Ndiyo. Amina.
Ezekieli ndiye alisema Mungu hafurahie kufa kwa muovu, lakini muovu aache njia yake,
Ndiyo. Mbaya.
na ile itawezekana kuacha njia yako mbaya kama unaingia ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizisamehe, nilipata kuwa huru kweli kwake.
Dhambi zangu alizisamehe, nilipata kuwa huru kweli. Tuinamishe vichwa vyetu. Siku gani ulifanya toba ya kweli, na wakati ulipotubu hakuna tena kitu kibaya ambacho uliingiaka ndani yake?
Toka dhambi, toka uovu, toka mabaya na kusema ninatazamia Yesu, ninatubu apate kunisamehe. Naye ataweza kukusamehe, atakupatia uzima, atakupatia uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ataweza kukubariki akikutosha toka uovu, kwa sababu utakuwa umepata Yesu. Nani anasema ninatubu na kuamini Yesu asubuhi ya leo? Pepea mkono wako juu. Nani? Asante na watazama, pepea. Asante kule nyuma. Mwingine nani? Katika ningali humo, asante. Mwingine nani? Asante. Mwingine nani? Anasema na mimi natubu na kugeuka na kuamini Yesu. Ili mkutano yako nasema na mimi nageuka. Mwingine nani? Acha nianze nje kwa watu ambao wanakuwa nje. Je, kule nje kuna kwa mtu ambaye anasema na mimi natubu na kugeukea Yesu? Hapa nje mshimame. Mshimame. Unasema ninageukia Mungu, ninatubu kwa kweli. Sitazunguruka tena. Nani? Unasema asante. Mwingine msimame, usikufe woga, ni mkutano yenu. Mkutano yenu. Aha. Asante. Mkie hapa mnifuate nyuma, mkie hapa mnifuate nyuma, mkie nyuma yangu. Mkie nyuma yangu, nyewe mko huko nyuma. Na wale mko mbele, mkie hapa muyale, mkie hapa muyale. Kwa furaha mnifuate kwa duniani atuongoza kwa neema na anatushindi. Tazama, tazama yuko pamoja nasi neema haitaisha. Kama ungali kule fika mbele. Haleluya. Haitaisha kamwe. Haleluya. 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 Tazama, tazama yuko pamoja nasi. Tazama, tazama yuko pamoja nasi. Haitaisha kamwe. Kanisa msimame. Haleluya. Kwake sitapotea. Furaha, furaha yetu itabakia hivi zote zimetoweka. Haleluya. Haleluya. Amina. Piga makofi na vigelegele sana. Baba, katika jina la tubu na kugeuka na kukuamini, wanapata uzima, wanapata msamaha wa dhambi, wanapata ondoleo la dhambi, wanapata uzima, wanapata utawa, wanaanza kutembea ndani ya utawa sababu ya kuamini. Kwa hivi wote wanaokugeukia wanatoka katika mafundisho mabaya, wanatoka katika dini za uongo, wanatoka katika upotevu wa kila na kuambatana na wewe. Yesu ulisema wale wanaokuja kwako hawatapotea, hawataangamia, hakuna yule mwenye ataweza kuwanyanyua katika mikono yako, kuwapokonya. Kwa hivyo wanapofika kwako wanatoka katika mikono ya mharibifu, wanatoka katika mikono yako, wanafika kwa yule ambaye anatunza, mwenye anatunza vidonda vya moyo, mwenye anasafisha dhamiri na matendo ya kufa. Kwa hivi Bwana, utukuze kwa ajili ya mavuno makubwa katika mkutano huu tangu tumeuanza. Jehova, utukuzwe Jehova, utukuzwe Jehova, utukuzwe Jehova. Shangilia Yesu, nasema haleluya.